My lovely people, I hope mko poa, pia mimi niko fiti. Ya, ningependa tu kuwaongelelea kidogo about what I saw leo. DCI Njagi ambushed Dave kwa kumwambia waende kwa okay, amekuwa akitrack hawa criminals ambao walichukua gari yake, ambao pia wali kidnap huyu demu anaitwa nani? Anaitwa Gracie. Sasa walienda, Njagi was already there. Alafu Dave, as you all know, gari yake bado iko kwa garage, haijalipiwa because they need a lot of money. So ikabidi hiyo gari ingali huko, but the mistake they did is Dave alienda tu na matatu and they're going to Shakahola, mahali pakubwa kama vile pale. And then walikuwa watu wangapi? Dave aliwafata, alienda mwenyewe and then wakamfuata nani na pikipiki, hawa wanani wake hawa directors wake wawili, Dante na Elvis, si ndio? Sasa wakienda wakifika kule, do you know hawana gari, so walikuja wakakuta, what I noticed ni hii gang, I think wanaikadai hii side ya Kinda Brown, ule boss wao anaweka hizi kwa hizi, amepaka hizi, and then brother yake ule walishika wa pili, ndio gari ikienda pia yeye anapakapaka kwa kichwa the same same color. Sasa huyu mvulana alijitokeza tu akakuja, he has color hiyo hiyo the same same color hapa, and then wanatembea na mask za black. So na before that, before the guy came in, kulikuwa na huyu Masai. Huyu Masai hawa wanaitwa Wamasai hawa wa Samburu alikuwa pale, wakamuinterrogate akasema ya kuna mtu alikujaga huko na gari anakuwa na hizi and then amevaa kama waoria, yani inamaanisha wamevaa kanzu. Aliingia kwa hii gari huku na gari mbio huku porini, of which ukiangalia kwa hiyo thumbnail, huyo nani kweli huyo amevaa hiyo hiyo kanzu, amevaa hiyo hiyo kanzu, ule mkubwa wao, ule mkubwa wa wale ma gang, si ndio? Sasa wakasema Masai atawasaidia kwa kufanya hiyo kazi, kushikashika hao watu, si ndio? But sasa kuna mvulana alikuja, huyu wa nywele ya brown, alivyokuja hiyo kidogo kidogo Njagi akamgeuka Masai, akawashikanisha wote nguo, of which Masai is innocent. Haya, Masai was just there, ananyamaza tu, au wengine ni wakali, ni wakali. Kidogo kidogo mwingine akakuja, mwachilie huyu, mwachilie huyu, sijui nini nini nini. Pia hivyo hivyo akakuwa wakali, wako wakali. DCI Njagi akimpiga kidogo ili aseme kwenye wamekuta nguo za Shampe bodyguard hapo chini, hatujui yeye Shampe mwenyewe yuko wapi, ule walikidnap. Sasa wakiwapiga au wengine wanaanza kuja, wanaanza kuja. Kenye kimenibo ni director Elvis asomi comments. Unajua you need to listen to your you need to read comments ambazo fans wako wanakuambia, kwa sababu fans wako wanakupenda, wengine wanakupenda, wanakuambia ukweli, si ndio? So you need to read, alafu wewe mwenyewe unaona zile, unatumia akili yako, unaona zile zinazosaidia and then you do that, cause Dave na DCI they are busy on dealing with the criminals while akili yote iko pale kwa hao criminals na nani na huyu Elvis ndio yuko pale kwa kamera, he should be reading the comments awasaidie, kwa sababu tunasema pigia DCI Fred akuje na backup, na wanaendelea kuongezeka. Sasa basi hapa utawasaidia vipi? Dave hawana gari, hawana wale wanakuwa wengi. Dave wako wanne peke yao, na hao wanakuja wakiwa wengi na ni kwa territory yao. Okay, alafu kenye nimeona pia nyinyi mtaona Njagi is too slow kiasi kuliko Freddy. Freddy ni man of action. Yeye akiwa na machinery anapatia mtu ringis mara moja, anapatia mtu ringis mara moja, kama wakiwa wengi hivyo, na wale ambao ni criminal wa ukweli ukweli huwa anawapatia ringis ringis, wakienda wakikimbia, ana deal nao mpaka anamalizana na hiyo deal. But Njagi now is Hitting them, ako nao hapo chini, is wasting time, na wanaendelea kuja wengi, wanaendelea kuja wengi. Mwishowe, do you know what happened? Waliwageuka hao, wamewachukua, wamewatupa ndani ya maji. I don't know hata kama watachukua gun, nini, I mean, kama watachukua hiyo gun yao, I don't know kama wamechukua hata hizo simu, kamera sijui, I don't know, I just don't know. But hiyo ndio nimeona. Part 2 ikikuja, I will let you guys know, I will show you na tutaiona wote. So kama haujanisubscribe kwa YouTube channel yangu, tafadhali just check on my bio and then unanisubscribia, na kama haujanifollow, just follow me and I will follow you back. We grow up together. I love you guys.